Mbele za Mungu. Asifiwe Bwana Yesu. Haleluya tena. Nitafutie kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18. Mithali, tuna Mithali, lakini mtu mmoja afungue sasa Ezekieli 3 mstari wa 18. Mithali 10:17.
Akubalie kurudiwa
Akubalie kurudiwa.
huwa katika njia ya uzima.
Rudia tena. Hebu tusome wote. Twende, akubalie.
Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima.
Nini maana ya kurudiwa? Bwana, ndio kurudiwa. Na labda kurudiwa kama unaandika kwa makosa unarudia tena. Akubalie kurudiwa ndiye nani? Huwa katika nini? Mtu anayeonyeka siku zote njia yake kuu ni uzima.
Amen.
Kama ukikubali kuonywa, ukapata kibali ya kuonywa, ukakubali, njia yako kuu ni nini? Ni ya uzima. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Hebu kuwa na moyo mwanana wa kuonywa.
Amen.
Amen. Acha kushupaza shingo. Sasa kwanza kama unajua tu, unaungua jua. Amen. Fungue Ezekiel 3:18, lakini mtu mwingine pia afungue Mithali 13 mstari wa kwanza. Ezekiel 3 nimwambiapo, wewe fungua Mithali 13:1.
Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa.
hakika utakufa, Wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya,
Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu, huyo mtu mbaya. Mithali mama, Mithali 13 mstari wa kwanza. Ili kumuonya
kusudi aache njia yake mbaya
kusudi aache njia yake mbaya
na kujiokoa roho yake.
Na kujiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
lakini damu yake Ehe. Ukiambiwa kaonya alafu ukakataa kuomba kibali, yule mtu akapata na mapigo ama maafa. Hayo maafa Mungu afanyaje? Anakudai. Mungu amekuteua pia kupata kibali ya kuonya. Amen. Usiache kuonya watu. Hata mimi kesho na maonyo ya kuonya kanisa la Mungu kesho. Pata maonyo makali kwamba waonye, waambie hivi. Mungu asifiwe sana. Na nikiambiwa onya, naonya. Bila kuangalia sura ya mtu. Bila kuangalia uwezo wako. Uwezo wako ni wa kwako mwenyewe. Amen. Kama hata kama unanilipia kodi ya nyumba, acha bila kulipa, maono yatapita tu. Bwana, twende.
Mwana mwenye hekima,
Mwana mwenye hekima,
bali mwenye dharau hasikilizi maonyo.
yule mwenye dharau Wala hata maonyo atasikiliza.
Mtu atakula mema ya
Kwa hiyo bwana, kumbe mwenye dharau huwa afanyaje? Hasikilizi maonyo. Kwa hiyo kumbe kuto kusikia maonyo ni njia ya kwamba mtu ana nini? Ana dharau. Wangapi hapa wana madharau? Siwache unafiki uniambie. Asante mmoja. Mwingine. Usifanye hivi kama unafanya chama cha kahawa unataka. Au usiogope, we unajijua. Watu wanne. Kwa kule nyuma ni wazima. Mimi niseme. Na kama na madharau. Asante. Sasa tena kwa kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha haya. Unajua usijisikie mbaya. Tunapata kujua tunajifunza ndugu zangu. Ni kuonye acha kwa sababu hali yako itakuwa mbaya sana. Hali yako nini?
Itakuwa mbaya.
Maana yake utakuwa nje na uzima, utakuwa kwenye mauti wewe. Acha mimi nikuone na nakuombea kwa Yesu Kristo aliye hai kuanzia leo madharau ikuachie tangu sasa.
Amen.
Wewe usihofu. Unajua kuweka mkono ni kumwachia nani?
Shetani.
Shetani. Hutakuwa nayo tena.
Amen.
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 Sababu hata nikwambie kitu kimoja. Saa ule mtu anafinyangwa hata ukuwepo. Si ndio? Atakaye mdharau mtu aina yeyote amemdharau Mungu. Muumba. Hata kama ni mweusi kuliko mkaa. Yaani hiyo ni color ya Africa. The beauty of Africa. Amen. The black skin, yes. Is strong. Si ndio bwana?
Wewe mwenye chotara, wewe kana chotara yako bwana, lakini usidharau watu ambao ni black beauty. Haleluya. Hata kama ni mfupi kuliko Andunje. Hata kama ni mrefu kama mwaka wa njaa, wewe achana na habari, ni uumbaji wa Mungu. Si ndio bwana? Ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Usidharau. Sababu kwa sababu wengine hakika unamkosoa Mungu. Haleluya. Hata mtu ambaye huwa anafanya jambo la kimadharau, don't realize kumdharau. Kabisa usikubali. Ukirealize kumdharau ni hatari kwenye maisha yako. Kwa nini? Ni uumbaji wa Mungu. Hivi unajua mtu mfupi ndiye aliyempa mtu mrefu heshima? Ningeitwa matwiga, lakini sasa kwa sababu mtu mrefu yupo amekupa heshima mtu. Mtu mweupe ndiye aliyempa mtu mweusi heshima. Eleka eh? Mtu mwenye meno kama kukuru kama mchungaji hapa ndiye alimpa hata mtu ambaye mweupe heshima. Haleluya. Kwa kila kitu bwana kina mfano, kina badala yake. Mtu mjinga ndiye aliyempa mtu mrefu nini? Heshima. Ndiye alimpa heshima kwamba hivi ingekuwa hamna wajinga. Kwa mfano jamani, sasa hivi Tanzania wakasoma wote wakawa ni wasomi wote, alafu wakawa na hela wote, watauana. Huna wa kumwambia chukua hii speaker sogeza, mwambie wewe vipi wewe sogeze mwenyewe. Wewe ndio mwenye haja ya kusogeza. Ndio maana pia hata ndoa wakiona watu wasomi kwenye ndoa, hawakai miaka mingapi? Huwa hawezi kukaa. Maana hakuna mwanamke mjinga amesoma eti uje umwambie bwana ampikie, mwanamwambia pika naye leo. You just cook yourself today. Si ndio jamani? Ndio maana wale watu wakaage. Anaona mtu msomi ambaye ni mjinga kiasi cha akamwoe msomi mwenzake. Hakuna. Na kama yupo ni kwa sababu hajui maisha ni nini. Mtu tukawa wachungaji wote ndani ya nyumba. Mimi na kanisa langu na huyu na kanisa lake. Sasa lazima mmoja ashuke au lazima wajue wafundishwe kwamba nyumbani hamna mchungaji. Mungu asifiwe sana. Najua Agnes ni pasta, lakini akifungua kanisa lake nitamwambia mama yangu nyumbani hamna nini? Hamna mchungaji, sisi hapa ni baba na jamani, wajukuu watoto tu wakiondoka, sisi hapa ni mke na tushike adabu zetu mama yangu, maisha yasonge. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Haleluya tena. Umesoma nilichokuambia usome? Mithali 15:32.
Mithali 13.
Ndiyo mama.
Haupo mtumishi.
Una uko ngapi?
Mwisho 25.
15.
25.
Ni 15 20.
Andika hapo kumbe nitamka tofauti. Haya twende akatae.
Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe.
Ngoja kumbe akataaye maonyo hudharau nafsi yake mwenyewe.
Nafsi yake.
Rudia tena.
Akataaye maonyo huidharau nafsi yake,
Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu ukimwona ikataa kwa sababu nafsi yake ni ya kimadharau. Shika hilo. Twende mbele.
bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Asikilizaye lawama, sijui Fabi umesikia hilo. Hebu rudia tena maana yake Fabi alikuwa hajasikia.
Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama
Akataaye maonyo hudharau nafsi yake mwenyewe. Asikilizaye lawama, maana yake anayekubali kulaumiwa kwake anakuwa mwerevu.
hujipatia ufahamu.
Amina. Kumbe ukikubali mashutumu yanayokuja kuja, Mungu anakupa uwerevu. Mungu ape sifa. Kwa unazidi kuwa mwerevu kila wakati. Sasa leo mchungaji akionya mshirika kila saa, sema ni pastor yani anipa ni kumoja, maana anipa nini hata ninywe maji. Kila siku ananionya. Wewe unapewa ufahamu bila kujua. Yesu awe msaada kwetu. Tunamalizia pointi hii. Kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 3. Thesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 3.
Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu,
wala ya uchafu, wala ya hila,
wala ya uchafu, wala ya hila.
bali kama vile
Ngoja kidogo, maana hapa Paulo ameongea kitu cha maana sana. Paulo akamwambia Wathesalonike kwamba mimi kama mtume kwenu, maonyo yangu si ya hila. Funzo letu kwa siku leo ni nini? Angalia usio unamuonya mtu kwa hila. Amen. Yuko mtu ambaye anaonya kwa hila. Sababu tu ana mambo yake tu akaamua kuonya kama kwa sababu ya hila. Wala sio nini tena?
Wala sio ya uchafu,
Wala si ya uchafu. Kwamba ni ya amina na kweli.
Wala sio ya ukosefu,
Wala si ya ukosefu. Wala sio nini? Sio ya ukosefu. Maanake hatujikineza tunakuonya. Hapana. Tunaonya tukimaanisha umekosea ili urejee katika hali iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Wako watoto ambao mara nyingi sana wao hawachukui muda mrefu pasipo kupata hali ya homa. Yaani hapata, yaani akikaa tu muda fulani anapata homa. Akikaa muda fulani. Na pia kuna watu wazima wako namna hii. Yaani mwezi ukipita lazima mwezi uende na yeye. Haleluya. Yaani wewe hakuna siku mwezi unafunga ukiwa katika hali ya uzima. Haleluya. Ni kwa sababu umekosa kibali. Nataka tukaombee kibali leo ya afya. Amen. Nini? Kibali? Afya leo uwe nayo. Mtoto wako leo akapate kibali ya afya. Kila mwezi ukitokea mwezi wa 7, kama sio mwanzoni ndio kupata homa au kama sio katikati ni mwishoni. Na inakukosa tunajua. Maana kawaida mtu akiugua lazima arudi nyuma. Kama alikuwa afya yake ilikuwa inajiongea labda kwa asilimia fulani, akishaugua anakwama. Wakati anaja again hapo again inakuwa ni ameshachukua muda. Nataka leo niombee hawa watu baada ya kujifunza pointi hii ya maonyo yenye kibali. Kubali kuonyeka, kubali kuonya, Mungu akupe kibali. Kama mtu huyo yupo anayezungumza naye kanisani kwetu, lakini kila mtu kanisani kwao, lakini pia tuje kwenye semina tumalizie kwa kishindo. Kila mwezi ukipita wewe unapata tu kupata shida. Watu wazima wakae nyuma, watoto waje huko mbele. Tutakwenda kuombea leo. Hey, hakuna mwezi ambao wewe unakuwa uko salama. Leo njoo pokea kibali. Leo njoo pokea kibali. Hakika ambacho kiukweli Mungu anataka na watu wazima wabaki hapo nyuma. Asante sana. Na kama pia kuna watu walio Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mwenye nguvu na Mungu aliye mkuu, asante kwa damu yako, asante kwa mamlaka yako. Umenipaka mafuta ya kuwapa wanao pamiti hii ipokee afya, nyama na misuli na hata damu ipokee afya, ngozi yako ipokee afya wakati huu. Kuanzia leo nakumoa katika hali hii, na mimi naachilia kibali ya uponyaji. Pokea kibali ya uponyaji. Pokea kibali ya uponyaji. Pokea kibali ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya kuumwa na ivunja katika maisha yako. Pokea kibali ya afya yako njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndipo ninapoachilia kwamba pokea kibali. Roho ya kuumwa na ikataa. Pokea uzima.
Pokea afya njema, hutateseka tena kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia uweza wa Bwana juu ya maisha ya kwako, na uwe na kibali ya uzima na afya njema katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Inakemea kila vifungo vya giza. Achia afya ya mwana wa Mungu huyu, toweka tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo uliye hai. Na achilia upako wenye mpenyo wa nguvu za Mungu. Pokea uzima wakati huu. Pokea kibali ya afya yako. Pokea kibali ya afya yako. Si tu kwa leo, maisha yako yote uwe na permit hii ya afya njema katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nami naharibu vifungo vya mamlaka ya nguvu za adui na ziseta katika shimo la moto. Pokea afya na kibali. Pokea afya na kibali ya uzima ndani ya maisha yako kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Na achilia nguvu za uzima. Uwe na kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali kuanzia sasa. Na achilia kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Na hata uliyemwakilisha pokea kibali. Apokee kibali. Nawe pia pokea kibali. Kuanzia leo afya yako iimarike zaidi. Mungu akupe mwili wako asili. Hutaishi leo chini ya kiwango cha afya na mwili wako. Kuanzia leo, hata Daniel akakula mtama na maji, lakini akapata afya wa kupendeza. Nawe kuanzia leo pokea kibali kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea hicho kibali. Pokea kibali. Navunja maagano yote. Navunja maagano yote. Navunja maagano yote. Nang'oa, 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 nang'oa. Aliyechukua kibali chako. Nang'oa, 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 nang'oa. Toka mwachie huyo, toka mwachie huyo, toka mwachie huyo, toka mwachie huyo, toka mwachie huyo. Mwachie, mwachie, mwachie. Haya, toka. Toka. Toka nyinyi. Toka nyinyi mizimu. Toka. Mwachie huyu, mwachie huyu. Toka mwachie, toka mwachie, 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 toka mwachie. Kuanzia leo naachilia kibali. Mungu akupe kibali ya uponyaji. Kuanzia leo pamiti yako ya mpaka uzee wako wa kupokea uzima, hutaugua tena na hautateseka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kibali chako nakirudisha. Macho maadui wamekunyang'anya ya afya yako, nami nawachoma maadui kwa moto. Fanya haraka adui, achia maisha ya mwana wa Mungu huyu. Nami navunja ngome, navunja mamlaka ya adui, na tupilia mbali. Kuanzia leo pokea permit yako, pokea permit yako, pokea kibali ya afya, si leo tu, maisha yako yote hutauguaugua tena. Na Mungu akupe kiwango cha afya yako, akupe kiwango cha afya yako kuanzia sasa. Damu ya Yesu Kristo ya thamani iseme mema juu ya maisha yako, na permit hiyo tangu sasa uwe nayo kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea kibali ya afya yako, pokea kibali, pokea kibali. Mungu wa mbinguni akupe kibali ya afya yako. Na mwili wako sio asili yako hii, narudisha uasili wako kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe na kibali, pokea kibali tangu sasa katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Na achilia kibali ndani ya maisha yako. Pokea na uwe mwenye nguvu na mwili arudishe mwili wako rejea katika hali ya usili ya kwako. Uwe na kibali wakati huu. Nguvu za Mungu zikupe kibali ya afya yako. Hautauguaugua tena.
Hii roho ya ufilisi na ing'oa kwako wakati huo, nami naachilia uponyaji na uzima na kibali kwako iwepo tangu sasa katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali kwako. Hali ya homa homa naikataa, naivunja na kuharibu na ing'oa. Ndipo ninapoachilia kibali cha afya yako. Pokea kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali kwako. Pokea afya njema. Navunja mamlaka ya nguvu za giza na ziharibu kila utesi na uonevu naye kunyima kibali cha afya yako. Mwili wako huna uachilia afya kuanzia sasa na kibali chako katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe kibali wakati huu. Pokea kibali. Pokea kibali wakati huu. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Pokea kibali wakati huu. Bwana akupe kibali na hali ya homa homa ikuachie. Pokea kibali. Naachilia kibali kwako. Pokea kibali ya afya yako. Bwana akupe ulaji ulio mzuri, akupe nguvu tele. Tangu sasa pokea kibali ya afya njema katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali kwako. Hutaumwaumwa tena, naachilia kibali kwa afya yako. Pokea kibali. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia kibali. Pokea kibali. Pokea kibali wakati huu. Nami naachilia kibali. Naachilia kibali. Pokea kibali afya yako. Hii sio asili yako. Mungu akupe neema tangu sasa. Na roho ya utesi ndani ya maisha ya kwako na ifutilia mbali. Na Bwana akupe kibali kuanzia sasa. Kila connection ya nguvu ya adui kung'oa afya yako leo na ipiga na kuangamiza. Pokea kibali. Uwe na kibali tangu sasa. Nami naachilia kibali kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali kuanzia sasa. Pokea kibali kwa Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali. Pokea kibali ya afya yako. Pokea kibali. Nami naachilia kibali tangu sasa. Pokea kibali kuanzia sasa. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Nami naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Kuanzia sasa. Pokea kibali. Bwana akupe kibali. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe kibali. Bwana akupe kibali. Bwana akupe kibali. Kibali kwako Bwana akupe wakati huu. Nami naachilia kibali kwako. Naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali kwako. Pokea kibali ya afya yako na uzima wako. Pokea kibali. Hutaumwaumwa tena. Natangaza kibali kwako. Naachilia kibali kwako. Pokea kibali ya afya njema na uzima. Pokea uzima na kibali Mungu akupe. Pokea kibali wakati huo. Nami naachilia kibali. Naachilia kibali. Pokea kibali. Jesus. Pokea kibali wakati huo. Afya yako iwe na kibali. Iwe na kibali. Afya yako iwe na kibali. Pokea kibali kwa Yesu Kristo aliye hai. Nami naachilia kibali. Bwana akupe kibali kuanzia sasa. Pokea kibali. Afya yako iwe na kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali katika afya yako. Natangaza kibali wakati huu. Nguvu za Mungu zikapate kwenda kuwa nawe. Pokea kibali na uzima. Pokea kibali na uzima. Pokea kibali katika nguvu ya Yesu Kristo anayeketi mahali pa juu sana. Ndipo ninapoachilia neema na mamlaka tele. Naachilia uwepo na uweza. Mungu akupe kibali. Yule aliyekunyang'anya kibali ya afya yako leo, na wanyang'anya watesi wako kibali, na wachoma kwa moto, na vunja vifungo vya mamlaka ya nguvu za giza. Nimesema huo msingi uliojengewa toka ukiwa mchanga, ya kwamba wewe utakuwa tu ni mtu asiye na afya, iko hivyo viapo vilivyoapa na vishika, na vishika leo, na vishika. Nimesema na vishika. Naona wakati wa kuogeshwa kwako Wakati ukiwa mchanga, hii nguvu ilinuizwa, nami naikamata hii nguvu kuanzia sasa. Yes, nang'oa maneno haya ambayo yametamkwa ukiwa mchanga kabisa, mchanga kabisa. Ulipokuwa unaogeshwa, naona ulikuwa unatetemeka, ukaambiwa kwamba afya yako itakuwa ni hivi ya mtetemo tu hivyo hivyo na utapata afya. Leo nang'oa maneno hayo, nang'oa maneno hayo, nang'oa, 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 naitupilia mbali. Kuanzia leo hii sio afya yako, pokea afya. Utakapoenda shuleni, vyakula, vinywaji vikawe na kibali kwako. Urudi ukiwa amazing God. Natangaza kibali ya afya yako. Tangu sasa mifupa yako ipokee unene na hata pia na nyama yako na mishipa na misuli. Bwana akuongeze. Bwana akuongeze wakati huu. Pokea kibali. Kibali chako hichi na kukabidhi kwako, na upako huu uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu juu ya maisha ya kwako iliyoondoa kibali, hakuna mwezi utakuwa salama. Nami leo nang'oa matamshi yaliyofanyika. Yes, mitego iliyotegwa, nimeishika hiki kifua, mzuie, nimeishika hiki kifua. Tangu sasa pokea kibali ya afya, pokea kibali ya afya, pokea, ndio, ndio, pokea. Nasema pokea kibali ya afya, hautaumwa, hautaumwaumwa tena. Pokea kibali, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, pokea tena, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, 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 pokea. Kwa kuwekewa mikono yangu, adui sikia. Haya, chomoka, haya, chomoka, chomoka, ndio, chomoka, mwachie huyu, chomoka, toka, toka, mwachie huyu. Haya, mwachie. Nimeishika nafsi yako, nimeishika nafsi yako, naikomboa, naifungua. Nimesema nimeishika nafsi yako, naikomboa, naifungua. Kwenye rima la kuumauma leo nimekufungua leo. Nimekufungua sawasawa na sheria ya Mathayo 18. Nimekufungua hapa duniani. Mbingu imekubali kukufungua. Hutaumwa tena, hutateseka tena. Na zaidi ya hapo, leo na kuachilia kiu ya maombi, naachilia kiu ya ibada, ndio naachilia kibali ya kulisoma neno la Mungu, na kuachilia kibali katika ndoa yako, naachilia kibali katika ndoa yako. Haya, kibali cha ndoa ndio imekuwa tabu. Usisumbue wanangu, hawa ni watoto wa zaidi ya mfalme. Ngoja Bwana, ngoja Bwana, ngoja Bwana. Nataka kibali cha ndoa. Sitaki sasa hivi aishi katika kama sanamu tu. Sitaki aishi kama tu jina. Ngoja, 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 ngoja. Nimeshika mkono huu. Tulia. Tulia. Ngoja Bwana, ngoja Bwana. Ngoja Bwana. Siungoje. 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 Leo nang'oa artificial marriage. Artificial marriage. Yes! Yes! Chomoka! Yes! Leo nakutabiria kupokea furaha ya ndoa yako. Pokea amani ya ndoa yako. Kuanzia leo una kibali wewe na mumeo. Una kibali na familia yako. Una kibali na biashara.
Nimeushika mkono huu kama nyota ya kwako, kama nyota yako nimeishika, naitakasa kwa damu. Ndiyo, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Pokea kushika hela, pokea, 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 pokea. Na kibali cha biashara unacho. Pokea kuwa na fedha, pokea raha nafsini mwako katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Uwe na kibali tangu sasa. Oh Yehova Shama, asante. Jesus. Kibali ya afya yako, uso mwili wako kuanzia leo. Kama Danieli amekula mtama na maji akapata hata afya kupita ile wale hirimu zake, leo hii nainua afya yako, mifupa yako ikubaliane na nyama wakati huu, mafuta yako ijongee, mishipa yako ijongee, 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 ijongee wakati huu. Pokea kibali cha afya yako na mwili wako huu umeongezeka. Utakapokuja majira mengine hapa Arusha, oh, utakuwa ni mtu mwenye afya kubwa, utakusahau watu wanaokuona leo. Singida na hali ya hewa ya Singida ikupe leo, Bwana akupe kibali. Utakapotumia chakula cha ardhi ya Singida, Bwana akupe afya njema, akupe furaha, akupe amani, na kibali cha afya yako imerejea jumla kwa jina la Yesu, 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 enyi majini, kwa jina la Yesu, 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 enyi majini, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na wachoma kwa moto. Mmekaa ndani ya binti huyu, mnafanya vitu kwa siri, mnafanya vitu kwa siri, nami nawapiga leo kwa moto, nawapiga kwa moto leo, nawapiga kwa moto, nawapiga kwa moto, nawapiga kwa moto, nawapiga kwa moto, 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 kwa moto. Leo mlichokificha na kifichua, haitajificha tena. Hii roho haitajificha tena. Leo nakudhihirisha, leo nakudhihirisha, nami nakuwashia moto, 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 moto. Yes. Hii roho inayokuchukua nafsi yako, roho ambayo inakuchukua nafsi yako, kuna saa unaduaa sehemu moja. Leo naivunja hiyo nguvu, naing'oa nguvu hii, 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 nang'oa, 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 nang'oa. Kwa leo pokea kibali ya afya yako, pokea kibali ya afya yako, pokea kibali ya afya yako tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Njoo kwenye deliverance mama, hiyo ngoma ni nzito. Katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana akupe kibali ya afya yako. Pokea tangu sasa. Ndiyo, pokea tena, pokea tena, pokea kibali. Kuanzia leo, furaha ndani mwako iwepo. Homa na magonjwa Bwana akutenge nayo. Leo na kibali cha afya maisha kwako katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nakataa kila hali ya homa iliyonakshiwa katika ngozi yako yenye majira na nyakati, nami naivunja wakati huu, naibomoa, naharibu, naing'oa, naitupilia motoni. Bwana Permit ya afya yako. Bwana kupe permit ya afya yako. Pokea kibali ya afya yako. Hutaumwaumwa tena. Pokea kibali. Hutaishi kwa dawa, hutaishi katika huzuni tena. Pokea permit ya afya yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kibali. Nimesema kibali chake huyu irudi. Irudi. Nimesema kibali irudi. Kibali irudi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Seme mema. Leo pokea kibali ya afya na uzima katika maisha yako. Pokea kibali ya uzima katika maisha yako. Bwana akupe kibali. Bwana akupe permit ya kuishi katika furaha na afya njema pasipo kuumwa tena tangu sasa. Na ninaachilia uwepo wa Bwana. Miliki afya yako na upate uzima. Kibali kwako. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Afya ya mtoto huyu naachilia kibali. Naachilia kibali. Bwana akupe permit ya afya njema. Akupe permit ya afya njema. Bwana akupe kibali ya maombi. Akupe kibali ya ibada. Bwana ufungue moyo wako, akupe nafsi iliyo nyepesi katika mambo ya kimungu. Kuanzia leo nakutangazia kibali ya maombi. Pokea kibali, pokea kibali katika uchumi, pokea kibali ya afya yako, pokea kibali katika Yesu aliye hai. Pokea kibali. Afya yako imerejea sasa. Afya yako imerejea. Njoo huku mwanangu. Afya yako imerejea. Afya yako imerejea. Afya yako imerejea tangu sasa. Uwe na kibali. Hutoumwa tena. Uwe na kibali. Pokea kibali ya afya yako. Pokea kibali. Kuanzia leo afya yako iwe imara. Bwana akupe uimara wa afya yako kuanzia sasa. Uweza wa Bwana ukapata kwenda kuwa nawe tangu sasa. Matamshi ambayo yametamkwa vibaya dhidi yako leo naivunja na kuharibu, na mtoto huyu awe ni furaha kwako, na chakula akila ifanye kazi ya kumuimarisha na kumjenga afya na mwili sawa sawa na uumbaji Mungu alivyoumba kwake. Tangu sasa pokea kibali, nami naachilia kibali wakati huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe kibali. Bwana akupe kibali. Nami naachilia kibali katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Naachilia kibali. Afya yako inayorudi nyuma, afya yako inarudi nyuma, na ing'oa mamlaka ya nguvu za giza. Kuanzia sasa, kila udhaifu, kila udhoofu ninavunja na kuharibu maisha nguvu za giza maisha yako na iseta motoni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natabiri upako wenye nguvu na uzima tangu sasa. Pokea kibali, pokea uzima, pokea afya njema. Bwana akupe afya njema kuanzia leo. Pokea kuimarika, miguu yako itiwe nguvu, mwili wako utiwe nguvu, mifupa yako itiwe nguvu. Nami nakamata mamlaka ya nguvu za giza na itupa katika moto, nikiachilia uponyaji, nikiachilia uzima, nikiachilia nguvu kwa Yesu Kristo aliye mwaminifu. Njoo hapa dada yako usiku. Amelia usiku jana. Umeona sikio lake, sikio lake umeona. Nini shida? Wapi sabuni ya magari? Wapi sabuni ya magari? Kila utesi dhidi yako kwa sababu ya mtoto. Pokea mtoto haraka. Pokea mtoto. Enyi majini, sikia. Panda haraka. Mnamnyonya mtoto. Panda haraka. Haya.
Panda. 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 Wewe nani? Enyi majini, nini kazi yenu? Aha, nini kazi yenu? Fungua kinywa haraka. Kwa nini mnamtesa mtoto? Kwa nini? Hamtaki aishi. Naona mko wanne. Najua mko, naona mko wanne. Najua sinawaona wazi. Mko wanne naona. Panda jini Makata, unamnya mtoto damu. Ngoja jini Makata, ngoja nakuona Makata. Subiri Makata. Kamata mtoto. Ni kadogo lakini kana nguvu. Ngoja Makata, wacha fujo. Ngoja, wacha fujo Makata. Ngoja Makata. Nini kazi yako Makata kwenye mwili huu? Acha fujo. Fujo acha. Aha. Nini kazi yako? Fungua kinywa, eleza. Nini kazi yako? Wewe unakaa kifuani, acha nikuumize kidogo. Haya, sema hapo. Aha. Nini kazi yako? Nini kazi yako? Nini kazi yako? Eleza. Nini kazi yako? Haya, fungua kinywa. Nini kazi yako? Kufanya nini? Umetumwa maalum kwa ajili ya mtoto kumnyonya damu. Eh? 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 Nakupiga shoti ya unyonyi. Eh? Eh?
Huwezi.
Siwezi, eh? Sikiliza. Shoti, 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 shoti. Ngoja, ngoja, ngoja. Sisiwezi bana, subiri. Msimamishe. Nikuta mhudumu yuko huko alafu amekaa hapa. Nakupiga na hii mic hapa. Aha. Makata. Kumbe siwezi. Kabisa. Hebu sikia. Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja. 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 Eh? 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 Acha. Eh?
Acha nikwambia kuficha siri za watu.
Siri za watu. Uko na siri eh?
Acha wewe.
Eh bwana eh. Okay, ngoja ngoja, Makata sogea pembeni kidogo. Jini mahaba. Jini mahaba. Ngoja bwana. Sinaona mkiwa wanne. Eh? Ni nini? Ulimfanya huyu mwanamke asiolewe. Eh? Eh? Mlimfunga asiolewe. Eh? Ili ubaki kama mume. Eh? Si ndio maana leo nakutenga na huyu, sio mume wako tena. Leo navunja ndoa. Ngoja nivunje ndoa na wewe.
Wewe huwezi.
Ah, kabisa.
Nakwambia huwezi. Huwezi.
Kwa nini? Kwa nini? Ngoja niivunje. Wewe. Wezi, haha. Acha mkono wako. Ngoja nivunje hii ndoa. Ngoja, subiri. Subiri. Hii pete ya goldi leo naivua, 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 naivua. Chamaga. Aha. Eh. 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 Leo ndoa imevunjika. Jini mahaba, nimeivunja ndoa hii leo, naivunja na hii tabia mbaya. Nataka binti huyu aolewe sasa. Ameshakaa nyumbani amechoka. Huyo mwanaume huko aliko namuita magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Naita mwanaume huyo. Naita, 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 naita. Yes. Utaolewa kuanzia sasa. Aha, ngoja, yuko Subiani ambaye amemshika mtoto miguu ili asisimame na asiwe na nguvu. Pala jini Subiani. Mko wanne na waona. Jini Subiani. Subiani.
Nielezee, umeshika wapi kwa mtoto? Umeshika wapi? Umeshika wapi? Utasema tu bwana. Umeshika wapi? Eh? Umeshika wapi? Eh? Umeshika wapi? Umeshika wapi? Ah, kwa kiuno ya mtoto ili asiwe na nguvu katika miguu. Nami naachilia moto juu ya maisha yako. Shika kiuno kwa niaba ya mtoto. Kama tafunga ikanga, funga vizuri, funga, funga kutu. Unaweza kufunga? Nataka mtoto aachiwe miguu yake, maana mtoto akisimamishwa hana nguvu, hana stamina. Si uachie mtoto umfanyie mtu maombi. Nani? Simfanye maombi hapa. Naona mmebana watoto, mshika na watoto hapa. Nyang'anya huyo mtoto atakiwe, huyo ni mchungaji wa baadaye. Pokea hata kama ananyonya, toa achana masuala ya ziwa huko. Eti ananyonya hapa na hapa ni nani hapa onyesha watoto hapa. Pastor, ombeni ya huyo mtu. Msiogope. Ombeni. Na mnakaa tu ili Evans amalize hapo. Alafu akuje tena hapo. Nashika jini Subiani. Jini Subiani panda. Panda jini Subiani. Panda. Panda. Hicho kiuno ambacho kimeshikwa ni ishara kiuno cha mtoto. Na imarisha kiuno cha mtoto. Imara kwa miguu yake. Kwa miguu yake imara. Imara wakati huu. Pokea uimara. Pokea uimara. Na miguu ya mtoto wao kuanzia leo iko salama. Na jini makata leo nimekukamata wewe ni mateka. Hautanyonya damu ya mtoto tena. Na mtoto huyu atakwenda kukua vizuri. Na achilia neema na wema. Na achilia uwepo na upako. Kwa nguvu Yesu Kristo aliye hai. Natabiri upako wa uzima katika maisha yao. Kuanzia sasa pokea nguvu ya uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jina lako nani? Hey, kazi ya mic ndio hiyo. Evelyn. Mtoto wako ana shida gani? Mtoto wako akisimama huwa anapata sema kwenye miguu?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Miguu yake ikoje? Haina nguvu. Tangu lini? Tangu akiwa mdogo. Nipatie mtoto huyo faili changamka haraka. Tangu akiwa mdogo.
Ndiyo.
Kwa juma ngapi leo?
Jumamosi.
Kwa hiyo tutakuwa tunaletea kila siku ya maombi, Ijumaa, Jumanne nitampaka mafuta mpaka awe imara. Sawa?
Sawa.
Katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai, leo namtenga mtoto huyu na vifungo vya mamlaka makuu za giza. Tangu sasa majini hayatachukua damu yako tena, na wala miguu yako haitakuwa lege. Tangu sasa uliitwa ni mlemavu lakini sio mlemavu. Leo miguu yako naimarisha, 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 naimarisha mifupa yako, naimarisha, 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 na afya yako irejee kwa nguvu ya damu ya Kristo aliye hai. Na Bwana akupe neema tangu sasa. Mtoto akinyonya anyonye uzima na afya na stamina kwa Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpe Yesu makofi. Kwa nguvu Yesu Kristo aliye hai, na achilia neema na kibali ya uzima. Kibali katika uzima. Roho wa Bwana, shusha kibali kwa huyu. Yes. Pokea. Pokea kibali. Na afya yako sio hii. Afya yako sio hii. Pokea. Pokea afya yako. Pokea wakati huu. Nasema pokea. Pokea. Pokea sasa. Nami naachilia, pokea. Na kibali chako kingalipo tangu sasa. Uwe mzima na ujazo Roho Mtakatifu ndani mwako uwepo tangu sasa. Kwa Yesu Kristo aliye hai. Permit. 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 Permit ya afya. Permit ya afya. Permit ya afya. Permit ya afya.
Kibali. Kibali. Macho yako yatiwe nuru ya kibali ya uzima. Pokea. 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 Pokea ndio. Pokea kuona. Pokea kuona. Pokea kuona. Hii ni sawa na fikra zako ambayo adui aliishika ili kusudi akupe fikra tofauti na yanayoonekana. Pokea. Pokea ndio. Pokea. Naachilia nguvu. Naachilia nguvu. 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 Nguvu tena. Nguvu. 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 Nguvu hiyo. Nguvu. Yes. Pokea nguvu ya kuona. Pokea, pokea, pokea tu. Pokea, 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 pokea. Permit ya uzima. Pokea permit ya uzima. Leo afya yako ni kama azuhuri. Afya yako ni kama azuhuri. Afya yako ni kama azuhuri. Mifupa yako ipokee uzima. Nyama yako ipokee uzima. Mishipa, misuli, damu na ngozi, na achilia uzima. Pokea permit ya uzima. Uwe na kibali. Pokea kibali ndio. Na hii kibali ikawe ni mauaji kwa nguvu inayokufuatilia iliyoko nyuma yako. Mshike na mgongo pia huko huko. Hapa juu. Mkono wangu na wako kutana katika hali ya kumpa huyu kibali. Naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali. Simusogeze huko. Naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, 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 kibali. Pokea. Uwe nayo kuanzia leo. Uwe ni mzima. Tangu sasa uwe ni mzima kwa Yesu Kristo aliye hai. Uwe ni mzima. Una kibali miezi yote, miaka yote, siku zote, tarehe zote. Kwako una kibali ya afya na uzima katika Yesu aliye hai. Asimame huyu aje. Barikiwa. Mgeuze, mgeuze. Asimame kwa miguu. Haya, pokea nguvu, simama. Pokea nguvu, simama. Pokea nguvu, simama. Pokea nguvu. Pokea nguvu, yes. Pokea nguvu. Na ukifika hapa, pokea kibali. Sogeza. Pokea kibali wakati huu. Nimekuachilia kibali. Wewe ni mzima sasa. Taka maadui asitake, una kibali ya uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea, pokea na uwe nayo wakati huu. Mwache. Mwache. Wewe mwache. Operation ya Bwana ipite ndani mwako. Mifupa, mishipa, misuli, damu, nyama, ngozi, pokea, pokea. Kichwa, bongo wa mbele, bongo wa kati, bongo wa nyuma, ndio uso wako, pokea. Mabega, pokea. Mikono, pokea. Mgongo, pokea. Kifua, pokea, pokea, mwache, pokea, pokea, pokea. Na kuanzia sasa wewe ni mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Una nguvu mpya tangu sasa, una nguvu mpya. Bwana akupe nguvu mpya, akupe uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Uwe mzima. Hebu simama, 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 simama,